Shughuli katika bunge la kaunti ya Narok zilitatizika kufuatia ghadhabu zilizowajaa baadhi ya wawakilishi wa wadi wa kaunti hiyo baada ya kuwasilisha notisi ya kumtaka spika wao Nicholas Kamwaro ang'atuliwe mamlakani kufuatia madai ya ufisadi na ufujaji wa fedha za kaunti katika kisa kinachozua maswali zaidi kuhusu uthabiti wa kaunti hiyo. Lofty Matambo anaarifu zaidi.
Katika majengo ya bunge la kaunti ya Narok, mmoja baada ya mwingine, wawakilishi wa wadi 38 waliambatana kutia saini na kuiwasilisha notisi ya kumng'oa mamlakani spika wao Nicholas Ole Kamwaro.
Notice of intention to move a motion for a resolution for removal of the speaker.
Kwa mujibu wa Kipsang Mibei, mwakilishi wa wadi ya Mogondo, Kamwaro amekuwa akifuja fedha za kaunti pamoja na madai mengine ya utumizi mbaya wa mamlaka yake. Anadai kwamba spika huyo ambaye tayari ametafutiwa kaimu amekuwa akijivinjari na familia yake katika mbuga ya wanyama ya Masai Mara, kutoa zabuni kwa watu wajuao, miongoni mwa madai mengine.
We are here to present a document that is formally written by members of the County Assembly. We have done all what is required. We are very sure that the clerk that was seconded to this County Assembly by the Transitional Authority has been purportedly been suspended by the speaker illegally.
These are matters of alleged corruption, misuse of office, gross violation of the Constitution. And at the end of the day, I know the truth will come out.
Inaashiria hali ya sintofahamu inaendelea kuivizia kaunti ya Narok sawia na ya Embu, ya Makueni na ile ya Machakos, ikizingatiwa ni mwezi Januari tu kaunti ya Narok ilishuhudia vurumai kutokana na baadhi ya wabunge na seneta Stephen Ole Ntutu wakimtaka gavana Samuel Tunai kung'oka mamlakani kwa madai ya ufujaji wa pesa za kaunti. Lofty Matambo, Mbiu ya KTN.